Wanaume wa Katoliki, ndugu zangu, nina mambo mawili. La kwanza ni habari njema. Toka tulipochaguliwa ngazi ya taifa, tuliona hatuwezi kufanya chochote bila kukamilisha katiba yetu ya halmashauri, amini katiba ya UWAKA taifa. Tulifanya hilo na tukawapa, wakapewa mababa wa saba, kila mmoja arekebishe ile katiba yetu kabla haijatoka. Lakini wiki iliyopita baba askofu alitukabidhi, tukakaa pale Sule Bakanja ili kuweza sasa kupitia kile walichopendekeza wao, na jana tulikuwa TEC kwa ajili ya sasa kuingiza yale marekebisho yao kwenye ile katiba. Kimsingi katiba ipo tayari na mababa wameshapitisha. Kwa hiyo tumemkabidhi mwanasheria jana pale TEC, anapitia sasa neno kwa neno kuweka kisheria zaidi. Lakini Mungu akijalia mwaka huu huu tunazindua ile katiba yetu. La pili ni kama pendekezo langu kwa nateta na baba mkurugenzi, mimi nafikiria, natoa kama pendekezo, tufikirie kuliko tu kuendelea kuwatumia watu fedha. Sawa, tunawasapoti, lakini tumeweka gepo kubwa sana kati ya sisi tunaoshiriki vikao vyetu vya jimbo na wale ambao hawawezi kushiriki. Yaani kama vile tumejikata kabisa. Hebu ona Mafia. Sijui baba mwenyekiti atuambia mara ya mwisho kushiriki vikao hivi ni lini? Hivi kweli tunashindwa kuwawezesha hata mjumbe mmoja akahudhuria vikao kama hivi ili angalau aone kwamba tunaendaendaje? Tunashindwa kugharimia hata mjumbe mmoja katika kikao angalau akaja, hata kama na boti, akalala siku moja, siku ya pili kikao, siku ya tatu akaondoka. Kwa hiyo nilikuwa naleta kama pendekezo kwa mwenyekiti, tuangalie zile parokia ambazo na changamoto, tuwawezeshe nao washiriki kwenye vikao ili twende kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Yalikuwa ni hayo mwenyekiti.
Asante sana makamu. Mafia tulikuwa tunampa mwenyekiti aliyepita Liberatus Mukoki, na alikuwa anakuja mara ya mwisho, mnakumbuka alikuja tukamlipia na nauli ya kurudi, tulipata kama milioni 2, alafu tukatoa nani, tulipitisha tu mchango tukampa akaenda Mafia. Unakumbuka tulifanya. Sasa hawa waliochaguliwa hawana ushirikiano. Niliandika Mtakatifu Yosefu wanaelewa, hawana ushirikiano hata kule.